Lazima tufanye utafiti na upembuzi yakinifu mno kwa mchezaji mmoja baada ya mmoja, ili tukifanya maamuzi tufanye maamuzi sahihi, tukifanya maamuzi tufanye maamuzi bora kwa maslahi ya Simba, kwa sababu hatuwezi kuendelea kuumiza watu. Huu ni msimu wa tatu my brother, lakini sio tu msimu wa tatu, ni msimu wa tatu ambao vitu vinahama kutoka mbaya kwenda mbaya zaidi. Misimu miwili nyuma tulikuwa tunaishia nafasi ya pili, tena tunaipata bila jasho. Just imagine, msimu huu nafasi yenyewe ya tatu tumeitolea jasho kweli kweli. Tafsiri yake ni kwamba kuna ubora umepungua mkubwa.
Bana, mambo vipi mwanamichezo? Baada ya ligi kuu Tanzania bara kutamatika, wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wakiangukia tiketi ya kwenda kushiriki kombe la shirikisho barani Afrika, lakini pia baada ya mabingwa Young Africans kujikatia tiketi ya kwenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika baada ya kuchukua kombe lao la tatu mfululizo. Sasa ni wakati wa kila kikosi, kila timu kuandaa benchi la ufundi jipya, kuandaa kikosi kipya, kufanya maboresho, lakini pia kuacha wachezaji wale ambao hawastahili kuendelea nao kwenye msimu. Bosi wa Simba Sports Club Mohamed Mo Dewji ameweka ya wazi anataka kuitengeneza Simba mpya, na baadhi ya wachezaji tayari wameshakuwa informed ya kwamba wataachwa mwisho wa msimu huu ulivyomalizika na waanze kutafuta timu dirisha litakapofunguliwa, kwa sababu hawatakuwa na muda wa kuendelea nao ndani ya Simba Sports Club. Na hii ndio orodha ya wachezaji ambao wanaachwa ndani ya Simba Sports Club. Kwa taarifa ni kwamba tayari Saido Ntibazonkiza amekwisha kuaga na tayari Saido Ntibazonkiza ameshapewa mkono kwa heri. Yeye mkataba wake na Simba Sports Club umetamatika. Kwa hiyo ni safari na mwisho wa Saido kuwa ndani ya Simba. Mchezaji mwingine ni Luis Miquissone. Luis Miquissone alisajiliwa kwa mbwembwe sana msimu wakati unaanza kutoka Al Ahly, alisajiliwa kwa Simba wakiamini atakwenda kuleta mabadiliko makubwa ndani ya kikosi chao, lakini sivyo bahati, amekuwa na misimu mbovu kweli ndani ya Simba Sports Club. Ligi kuu imetamatika, lakini amecheza michezo michache mno kutokana na kwamba performance na kiwango chake kimeshuka. Waliamini labda kutokucheza mechi nyingi huenda akaja akafanya mazoezi na klabu akarejea, lakini ameshindwa kurejesha makali yake, na sasa viongozi wanaona hawawezi kuendelea kuvumilia kukaa na mchezaji ambaye hana faida ndani ya timu, anakaa kulipa mshahara tu, wanaamua kumpiga chini Luis Miquissone. Mchezaji mwingine ni Pa Omar Jobe, usajili wa dirisha dogo kuja kuchukua nafasi ya Moses Phiri aliyeachwa na Jean Othos Baleke wakiwa na Fred Michel. Pa Omar Jobe anaachwa kwenye dirisha kubwa la usajili ndani ya Simba Sports Club na mwenzake Fred Michel Koblan. Tayari hao wote wameshapewa mkono wa kwaheri ya kwamba wakati wote watathibitisha kuwaacha pale ambapo atakuwa amepata mbadala wa kuja kuchukua nafasi zao. Hayo yote yanafanywa chini ya Mohamed Dewji Mo ambaye ameamua kumrejesha Pablo Gonzalez kikosini, lakini pia ameamua kutengeneza Simba ambayo itakuwa na makali zaidi msimu ujao kwa ajili ya kubadilisha formula na namna ambavyo watu wanaichukulia Simba Sports Club. Mchezaji mwingine ni Baba Kasal, nyota kutoka Senegal, aliyesajiliwa naye katika kipindi cha dirisha dogo la usajili kama kiungo wa chini mkabaji, kiungo wa ulinzi. Ameshindwa kufanya kazi yake vyema, ameshindwa kuhakikisha Simba hairuhusu mabao mengi, hairuhusu kupitika kule nyuma. Sasa viongozi wameona ni wakati mwingine tena kurejea sokoni na kutafuta kikosi na mchezaji mwingine ambaye atakuja kuongeza nguvu zaidi kwenye eneo la kiungo mkabaji. Nyota mwingine ni Inonga Baka Varane. Inonga alibakisha mkataba wa mwaka mmoja ndani ya Simba Sports Club, lakini sivyo bahati aliomba kuondoka kutokana na kwamba amepata timu nyingine huko Ufaransa, na Inonga tayari yeye nchini hayupo, alishaondoka muda mrefu, na mashabiki wa Simba walishalizia moyoni mwao kumtoa Henock Inonga ili aweze kwenda kutafuta changamoto sehemu nyingine. Inonga aliyekuwa beki bora sana ndani ya Tanzania, naye kwa heri na bye bye ndani ya Simba Sports Club. Nyota mwingine ni Aishi Salum Manula, goalkeeper wa kwanza Simba Sports Club kupata mafanikio makubwa zaidi na golikipa nambari 1 wa Tanzania, golikipa pekee ambaye ameshiriki ligi ya mabingwa barani Afrika kwa kipindi kirefu. Katika misimu miwili ya hivi karibuni amekuwa na misimu mibaya kwa sababu imemwandama majeruhi. Msimu uliomalizika alikaa nje muda mrefu, lakini pia sasa yupo pia majeruhi, anauguza majeraha. Kwa hiyo Simba ameona sasa ni wakati wa kuachana naye. Tayari walishasajiliwa na magolikipa zaidi ya watano. Yupo Ayub Black Lady, yupo Hussein Abel, yupo Al Salum. Kwa hiyo sasa magolikipa wote Walikuwa wanapewa nafasi. Sasa ni wakati mwingine sasa Simba Sports Club wanaona wapunguze idadi ya magolikipa ambao wanalipa mshahara na wapate nafasi ya kucheza ndani ya Simba Sports Club. Aishi Salma Manula, Tanzania One, anahusishwa kurejea Azam FC kwa sababu ndo klabu ambayo ilimleta Simba, na sasa inaaminika taarifa za chini kwa chini kwamba viongozi wa Azam wanamfuatilia baada ya Aishi Manula mwenyewe kupeleka maombi kwa bodi ya Simba ya kwamba anaomba kuondoka ndani ya Simba Sports Club. Wakati wa kuwatumikia wekundu wa Msimbazi na muda wa kuitumikia Simba umemalizika. Mchezaji mwingine ni Will Esomba Onana. Will Esomba Onana, nyota huyu ambaye alisajiliwa kwa mbwembwe kweli kweli, lakini pamoja na uwezo wake amekuwa na kiwango panda shuka. Yaani anaweza akakiwasha kwenye mechi moja, kesho akaja akazingua, kitu ambacho hakijashawishi viongozi ambao wanataka kutengeneza Simba yenye makali zaidi, ili kusudi tu waweze kuleta wachezaji wapya ambao watakuwa na uchungu na timu, watakaokuwa na mafanikio zaidi, watakaokuwa wanatafuta mafanikio tofauti na hawa ambao waliopo. Hao ni wachezaji takriban 9. Clatous Chota Chama hakijaeleweka, maybe akasalia ndani ya Simba Sports Club, lakini anaweza akaenda pia Jangwani. Kuna asilimia 50 kwa 50 kwa sababu Mwamba wa Lusaka kuna baadhi ya viongozi ndani ya Simba wanataka abaki, lakini pia kuna viongozi ndani ya Simba wanataka aende. Liwalo na liwe. Unadhani kwa wachezaji wakiachwa ndani ya Simba Sports Club, Saido, Luis Miquissone, Pa Omar Jobe, Fred Michel, Baba Kasal, Inonga, Banula, Onana, Chama, nani anastahili kubaki ndani ya Simba au nani hastahili kubaki tena ndani ya Simba Sports Club? Wapewe tu mkono wa kwaheri.